Identify, we give a unique number.
Hapa ndipo sampuli zilizochukuliwa na kuhifadhiwa na hatimaye kuletwa eneo hili kwa uangalizi.
When we receive the samples, first of all, the samples come in what you call a transport media. So it's a liquid which allows the virus to continue living and not completely disintegrate in a way that you cannot then pick it up in a test. And that is supposed to be transported cold, so in ice packs. And when they get here and we extract these various, as we get the materials that we are then going to test, those materials are stored at very low temperatures.
Kisha sampuli hizo huletwa hapa na kubainishwa iwapo sampuli hizo zina virusi au la.
As you saw, it's a process that takes almost 12 hours. And at each step, one has to be extremely careful that they are following the standard procedure to ensure that the material that you move from one step to the next, to the point where you test and to the point where you read out, you're keeping the quality.
Katika maeneo haya, Daktari Charles anaonyesha ni njia zipi wanaweza kujua iwapo sampuli hizo zina virusi.
Like 16 of them, you can see this one came in early. And it's really important for you to be aware of this kind of a scenario, because when you detect the virus, it's not just positive, negative, but also you get an idea of how much virus in the patient, and sometimes that also can influence what the chance of that patient transmit to the next.
Hata hivyo, taasisi hii iko mbioni kutafuta njia mbadala wa kupima virusi hivyo.
So afterwards, you can come and look for those changes in the cells or look for those chemicals if they're still there, and you can say this person either has COVID at present or has had COVID in the past. And so that sort of test will be very useful for doing what now we may call surveillance.
Na tayari wako katika sehemu za majaribio kuhakiki kwamba itaweza kuleta majibu sahihi. Kwa sasa KEMRI haijaanza zoezi la kutafuta chanjo ya korona kwa kuwa bado hawajaweka mikakati ya kuwezesha hilo. Swala la kutoweza kupima visa vingi kwa pamoja limesababishwa na uhaba wa utendakazi. Kwa sasa taasisi hii imepima zaidi ya visa vya korona 8,500. Ni katika maabara haya ya KEMRI kaunti ya Kilifi ambapo sampuli zote kutoka kaunti zote sita za pwani yatafanyiwa uchunguzi hapa. Kutoka kaunti ya Kilifi, maeneo ya KEMRI, jina langu ni Frederick Kai.